Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya siku ya leo, ikiwa leo ni Jumatano katika juma la saba la mwaka C wa Kanisa, na leo tunaungana na Mama Kanisa kufanya kumbukumbu ya Mtakatifu Polikarpo Shahidi. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume wa Yakobo sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17, na Injili inatoka Injili ya Mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 38 hadi ya 40. Tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yohane alimjibu Yesu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza, kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tutafakari juu ya umoja na mshikamano katika utume na utumishi wetu. Hii ni kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Katika umoja tunaweza kufanya utume wetu au utumishi wetu katika namna iliyo bora kabisa. Haya tunayasikia katika Injili ya leo. Mtume Yohana baada ya kutumwa na Bwana Yesu Kristo, leo tunamsikia anarudi kwa Yesu Kristo na kutoa ripoti juu ya utume walioufanya. Tena anaripoti kwamba wakati wakitekeleza utume wao wakakutana na mtu ambaye hakufuatana nao akipunga pepo na kutoa mapepo kwa jina la Yesu. Nao walimkataza kwa maana hakufuatana nao au hakuwa pamoja nao. Lakini Bwana Yesu Kristo anamuonya kwamba asimkataze kwa sababu yale aliyokuwa akiyafanya hayapingani na Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hii pia mara nyingi na mara kadhaa imekuwa changamoto katika maisha au utume ama utumishi wetu. Mara kadhaa tumesikia migogoro aidha katika parokia zetu ama katika vigango vyetu ama hata katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, kwamba chama kimoja cha kitume kinagombana na chama kingine, ama kikundi hiki cha sala kinagombana na kikundi kingine, na kikundi hiki akielewani na kikundi kile. Ndugu zangu, tunapoona mambo haya yanatokea katika parokia zetu, tunaalikwa kutafakari juu ya lengo la uwepo wa vikundi hivi katika kanisa. Tunaalikwa kujiuliza, je, vikundi hivi vipo kwa ajili ya kumtumikia na kumtukuza Mungu au mwanadamu? Kama vipo kwa ajili ya mwanadamu, basi hatuna budi kuvifuta haraka sana. Na kama vipo kwa ajili ya Mungu, basi je, migogoro hutokea wapi? Kama lengo letu ni moja, basi tunaalikwa kuishi kwa umoja na mshikamano na kushirikiana katika utume wetu, kwa sababu sisi sote tunafanya kazi moja, kazi ya kumtukuza, kazi ya kumtangaza Bwana Mungu wetu. Kumbe tunaalikwa leo kutafakari namna ambavyo tunafanya utume wetu. Kama ambavyo ndugu wengine wanasema, utume ni kushirikishana. Kumbe tunapaswa kuwashirikisha pia wengine katika utume wetu na katika utumishi wetu. Huyu yuko katika chama hiki cha kitume na mimi niko katika chama hiki cha kitume. Kumbe wote lengo letu ni moja, kumtangaza Mungu. Kumbe tunaalikwa siku ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika akisema, umoja ni nguvu. Tuunganishe utume wetu, tushirikiane katika utume wetu, na hapo ndipo tutaweza kumtangaza vyema Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padre Patrick Bwakila wa shirika la watumishi wa wagonjwa, Ninayefanya utume wangu katika parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa pale Muhimbili katika jimbo kuu la Dar es Salaam.